Habari za muda huu ndugu wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yetu, na leo nitakwenda kuelekeza ni namna gani ya kufanya usajili kwenye robot la LZTD Bot, na nitaelekeza step by step. Hivyo nitatumia lugha ya Kiswahili kuelezea mwanzo mpaka mwisho. Naomba tuende kwa pamoja. Kitu cha kwanza utacopy linki ya upline wako au linki la mtu aliyokushirikisha. Ukishaipaste hapo juu uta click OK. Ukisha click OK itafunguka namna hiyo. Hapo juu itaonyesha referral ID ya mtu ambaye amekushirikisha kwenye hili robot, na kwenye referral ID utaiacha hivyo hivyo. Wewe utaanza kujaza hapo kwenye full name. Hapo utajaza majina yako officially, yale majina yako unayoyatumia kwenye vyeti, kwenye nini, yani official name, usitumie nickname. Kwa hiyo utaandika majina yako, kwa mfano hivyo Musa F Msuya. Hapo kwenye date of birth utaanza kwanza kubadilisha, usianze na tarehe, anza kwanza kubadilisha mwaka. Utabadilisha mwaka kama umezaliwa 1990 utakwenda mpaka 1990. Kama Desemba utakwenda mpaka Desemba 1990. Kama umezaliwa na tuchukulie tu mfano 2014. Ukishamaliza kuseti mwaka na mwezi, kisha ndo utagusa tarehe pale juu, itabadilika, itaonyesha tarehe 18 Novemba, ilikuwa ni Tuesday 2014. Ukishamaliza kuseti tarehe yako hivyo, una click hapo chini kumeandikwa set, una click set, tarehe yako itatokeza pale kwamba umezaliwa tarehe 18 mwezi Novemba 2014. Utaenda kuselect country kwa sababu kampuni ina operate worldwide, hivyo utachagua country ambayo ndo nchi yako unayoishi. Kwa mfano utachagua Tanzania. After S ni Tanzania. Ukishachagua Tanzania, email address utajaza email yako, kwa mfano ludamayang@gmail.com. Kisha login password wamesema minimum 6 characters, kwa unaweza ukajaza 1 2 3 4 5 6 maybe L K J hivyo. Utarudia, uta confirm login password, utazirudia tena 1 2 3 4 5 6 L K L K J. Ukishazirudia hizo login password, utakuja kujaza secondary password, nazo pia zitakuwa ni 6 characters. Hizi zote ni muhimu. Secondary password zinatumika kwenye kufanya deposit na kwenye kufanya withdraw, hivyo tumia password ambazo itakuwa ni rahisi kukumbuka. Kama itawezekana ukafanya backup pia itapendeza, ili hata ukizisahau uende ukaziangalie. Secondary password pia minimum ni 6 characters. Unaweza kujaza P O I U Y T R E W Q. Confirm secondary password pia utazirudia zile secondary password P O I U Y T R E W Q. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Mobile prefix, kwa sababu tayari ulishachagua country Tanzania, itatokea hapo. Kama ulichagua Kenya itakuja 254, kama ulichagua Uganda itakuja 256. Kwa hiyo ndo hivyo. Hapo kwenye contact number utaandika namba yako ya simu, for example unaweza kuandika 0678 099 111. Ukishamaliza kujaza hivi mwanzo mpaka mwisho, juu kabisa kwenye referral ID usijaze, utaiacha vile vile. Hii itasaidia Kuonyesha ni nani ambaye amekualika kwenye biashara. Wewe utaanza kujaza kuanzia kwenye full name. Kwenye full name utaweka official jina lako pale, jina lako ambalo ni la kwako kabisa, achana na majina mengine kama nickname. Utajaza date of birth pale, tarehe yako ya kuzaliwa, utachagua country yako, utajaza email yako, utaandika login password yako, utazirudia hizo login password ili kuconfirm. Utajaza password zako, utazirudia secondary password. Zote password ni muhimu sana. Mobile prefix itatokea automatic kwa sababu tayari ushachagua country. Contact number utaandika namba yako ya simu. Yeah. Namba zimezidi, namba zinatakiwa ziwe 10. Kwa hiyo utaandika namba yako kwa usahihi kama ni 0678999111. Kisha baada ya kumaliza kujaza utaklik hapa kwenye hichi kiboksi ambacho mbele yake kumeandikwa "By submitting this form you agree with the terms and condition za kampuni hii." Kisha baada ya hapo utaklik hicho kitufe hapo chini kimeandikwa sign up. Kimeandikwa nini? Kimeandikwa sign up. Ukisha click sign up, maana yake utakuwa tayari umejisajili kwenye hili robot la LZTD Fund. LZTD Fund ni fursa moja nzuri sana, ni fursa moja nzuri sana, fursa ambayo ni ya uwekezaji lakini ni long term investment. Kwa hiyo ni fursa moja nzuri sana, ni fursa moja nzuri sana. Nadhani kwa wale ambao wanaelewa forex, wanaelewa robot, wanaelewa kitu gani ninachokizungumza. Kwa hiyo uzuri wa hii fursa ni kwamba hatupotezi pesa, hatupotezi pesa, lakini inakaa kwa muda mrefu. Hatupotezi pesa, inakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unachokifanya wewe ni kuwekeza pesa yako, kuweka mtaji wako, alafu robot ambalo linaendeshwa na broker mwenyewe ndo linakuwa linafanya trade automatic. Kwa hiyo litakuwa linafungua trade lenyewe, linafunga trade na pesa zako zinaingia kwenye akaunti yako ya robot. Tuwahi mapema, kuanzia tarehe 1 maroboti zipo za aina tatu na zitaanza kuuzwa na nitazielezea kwenye video zinazofuata hizo robot na faida zake na requirement zake na vigezo vyake kwa lugha ya Kiswahili. Hivyo tutaendelea kutumiana video. Kama bado hujafanya kusubscribe channel hii, bonyeza maandishi mekundu ambayo yapo chini ya video hii yameandikwa subscribe, yako mbele ya jina la channel. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama kutakuwa kuna maswali, namba yangu nitaiweka kwenye description. Na kwa wale ambao wapo interested na robot za forex, hii ni robot nzuri sana, linalipa vizuri na ndo kwanza jipya. Yaani hapa tutapiga pesa hadi tuchanganyikiwe. This time around hatuna muda wa kupoteza. Okay, kwa hiyo nitaweka link yangu ya kufanya usajili kwenye description pamoja na namba yangu ya WhatsApp. In case of anything, WhatsApp me kwa namba hiyo. Thank you.